He is coming to worship with us this morning.
na tunamwombea aendelee kuwepo ili aendelee kutuhudumia.
And we pray that his presence abides, that his services be accrued by the congregation.
Bwana Yesu asifiwe kwa ajili yake.
May the Lord's name be blessed for him.
Wahudumu wengine hawajafika bado na wataendelea kuja.
Others are yet to be here. They'll keep coming.
Watakapokuja tutaendelea kuwatambulisha.
And their presence will usher our introduction of their persons.
Pamoja na hao waliotuhudumia ni Elder Richard Christopher,
Together with these ones, Elder Richard Christopher Onjare,
ametuletea fungu la ukaribisho wa ibada, call to worship.
he is brought to us the call to worship.
Elder, unaweza ukatupungia.
He's waving to the congregation now.
Tunatambua pia uwepo wa Elder Nzota, mzee wetu wa zamu.
Elder Nzota, the elder on duty,
Mungu akubariki sana Elder.
may you be blessed also.
Tunashukuru ya kwamba tunaye mzee wetu hapa.
We are delighted with the presence of the able pastor.
Tunaye Elder Mpoki anayebadilisha lugha hapa.
Mpoki is doing a very, very minor duty of just translating.
Amefanya kazi nzuri, anafanya kazi nzuri kabisa. Na yumkini baadaye Danyando atakuja kumsaidia, maana kazi hii ni ngumu. Kwa hiyo watakuwa wakisaidiana katika siku hii ya leo.
Elder Nyando will take over as soon as he's well settled.
Basi baada ya hayo, ninayeongea nanyi ni mchungaji wa zamu katika kanisa la Magomeni.
My privilege is to introduce the man standing next to me. He is none other than Pastor Elias Sibora, our own church pastor. He is the man behind everything that we see around here, and he and his wife are a blessing to this congregation. Pamoja nami aliyesimama pembeni kwangu ni mchungaji Elias Sibora. Mchungaji Sibora ndiye mchungaji wa mtaa wa Magomeni kwa sasa. Uwepo wake umekuwa ni mbaraka mkubwa. Ushahidi ni kwa kazi inayoendelea kutendeka na makambi bora na murua kama haya. Yeye hayuko peke yake, yuko na mkewe ambaye alishatambulishwa kabla, na wamebarikiwa kuwa na watoto watatu.
Watatu.
Yaani kuwa na wasiwasi kwamba isije ikawa, yeah, okay. Wamebarikiwa sana. Na wao ndio wanaofanya safu ya wazee wa kanisa chini ya Mzee Nyando kuwa na ufanisi tunaouona kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mchungaji, ubarikiwe sana.
Asante sana. Jamani, huyu ni mwenyekiti mwenzangu. Basi baada ya kazi hiyo nzuri kufanyika ya utambulisho, nikubalie sasa nimtamke yule ambaye mbingu zimemchagua ili aweze kutumiwa kama chombo kwa mwaka huu wa 2026.
Yes. Allow me to take a few minutes to introduce the man of God whom the Lord has brought to minister to this camp meeting this year.
Yeye si mgeni kwetu.
He is not very new to the eyes of us.
Bwana amemtumia katika kazi kubwa iliyokuwa inatendwa na taifa zima la Tanzania kutokea Magomeni.
The Lord employed his talent to minister to the spiritual needs of the whole nation from Magomeni Church.
Na yeye si mwingine, jina lake ni Mchungaji Munene Mwangi.
This is none other than Pastor Munene Mwangi.
Pastor Munene Mwangi, yeye ni mchungaji wa siku nyingi na mwinjilisti wa muda mrefu akiwa na zaidi ya miaka 32 katika huduma.
Pastor Mwangi is a seasoned gospel minister with 30 years behind his back serving in the vineyard.
Ametumika katika nchi ya Kenya kwa muda
He's served in the country of Kenya for some time.
na sasa anatumika katika nchi ya Marekani.
Currently, he ministers in the Lord's vineyard in the land of the USA.
Alikuwa akitumika katika conference ya inaitwa Central State Conference,
He at one time served in the Central State Conference.
lakini sasa hivi anatumika katika kanisa la Temple of Praise Seventh Day Adventist Church.
Currently, he ministers to the Temple of Praise Seventh Adventist Church in Washington.
Kwa hiyo hapo ndipo anapotumika hata sasa.
That's where he is since 2016 to date.
Na Bwana amemleta kutoka huko.
And so the Lord has brought him to us from the US.
Pastor Munene, kwa sababu Mungu amemjalia mwili mzuri na afya nzuri,
Because the Lord has blessed him with a good physique and a healthy body,
nimeshangaa kugundua ya kwamba na yeye ana wajukuu kadhaa.
I was shocked to realize that he is a grandfather.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo washiriki, msiwe mnatuonaona tu hivi. Tunaweza kukutana na Eda Munene. Nimetumia neno eda nikimaanisha mzee kabisa.
Be careful before you misjudge the clergy. Sometimes you meet somebody in the person of Elder Munene, the elder meaning age.
Kwa hiyo ana wajukuu wawili
He's got two grandchildren.
na anategemea kupata mjukuu wa tatu karibuni.
And in the near future, third one is in the making.
Na yeye pia ni mume kwa mke mmoja,
He's also married to one wife,
lakini pia ni baba kwa watoto wawili.
and he's also a dad to two children.
Tunashukuru kwamba pastor atatuhudumia katika siku hizi ambazo Bwana amekubali awe hapa.
We thank the Lord for the services that will be rendered by him, because the Lord has brought him.
Na muda sio mrefu atasimama kusema nasi hapa.
And before long, he shall stand to speak before this congregation.
Pastor Munene, tulikuwa tukikuombea.
Pastor Munene, we've been praying for you.
Na amekuwa na safari ndefu sana tangu juma lilipokuwa linaanza.
And his trip has been a lengthy one because when the week was beginning, that's when he started traveling to this community.
Tunashukuru asubuhi ya leo ametua katika ardhi ya Tanzania.
And we thank the Lord because this morning found him landing in the country of Tanzania.
Pastor, tunaahidi tutaendelea kukuombea.
And Pastor, we have no plans of stopping praying for you.
Tutakuombea mpaka utakapoukamilisha huu utume.
And we shall pray till this service comes to an end and more.
Na kwa niaba ya washiriki hawa wote,
And on behalf of all these church members,
nitamke kwako kwamba tunakupenda sana.
let me declare it before you that we love you.
Lakini pia tunakukaribisha sana.
But also accept our invitation and welcome to this congregation.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
You are welcome. You are welcome. You are welcome.
Ametupungia mkono, atakaposimama atatusalimia.
He's just waved, and when he comes to stand,
Huduma yake itatanguliwa na huduma ya kwaya yetu ya Kurasini.
his service is going to be preceded by the Kurasini ministry.
Na Kurasini mnapoingia, basi kabla ya wimbo tutaomba tu mtupungie mkono wa salamu.
And
Hawa ni watendakazi pamoja nasi, walikuwa wawe sehemu ya makambi haya, lakini basi bahati haikuwa ya Magomeni.
these are fellow ministers. They were meant to have ministered to these camp meetings, but
Na kwa sababu ya ushirika wetu mzuri wakaona ni vyema waanzie hapa kwa kabla ya ratiba itakayofuata baadaye.
they'll be going elsewhere, but they've given us a privilege of serving this day before they move to other places.
Kurasini tunawakaribisha sana sana sana.
Please accept our welcome to you.
Na Bwana awabariki.
May the Lord bless you.
Jamani, karibuni katika ibada.
Feel welcome as we worship the Lord in spirit and in truth.
Wataka kujua habari zangu, nilikuwa kipofu, sasa naona. Sijui ni kwa vipi ninalojua, nilikuwa kipofu, sasa naona.
Yesu akanigusa, nikaona,
Haleluya,
ninaona amenigusa.
ona kweli
Nilikuwa kipofu, ninaona,
ona kweli
amenigusa. Yesu akanigusa, nikaona,
haleluya, haleluya, ona kweli
ninaona amenigusa. Nilikuwa kipofu, ninaona,
oh, haleluya,
ninaona amenigusa.
ona kweli nilipaza sauti nipate ona, baada ya kusikia Yesu apita. Bwana hunirehemu na kasikia, nilikuwa kipofu, sasa naona.
Yesu akanigusa, nikaona,
Oh, haleluya, haleluya,
ninaona amenigusa.
ona kweli
Nilikuwa kipofu, ninaona, ninaona amenigusa.
ona kweli
Yesu akanigusa, nikaona,
oh, haleluya,
ninaona amenigusa.
ona kweli
Nilikuwa kipofu, nikaona,
haleluya,
ninaona amenigusa.
kweli,
Yesu akanigusa, nikaona,
haleluya, haleluya,
ninaona amenigusa.
ona kweli Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe tena.
Praise the Lord once again.
Namshukuru Mungu kwa kunirudisha tena hapa katika kanisa la Magomeni.
I'm so thankful to God for returning me back to this Magomeni church.
It was so soon.
Ilikuwa tu hivi punde.
I didn't expect it to be that soon.
Wala sikudhani kwamba ingekuwa mapema kiasi hiki.
But I'm glad that we are here.
Lakini nafurahi kwamba tuko hapa.
Na nashukuru sana kwa aliko ambalo nimepata pia kutoka kwa mchungaji.
I'm thankful for the invitation extended to me from the pastor.
And also the warm welcome ambao ameweza kupeana.
Na pia ukaribisho mzuri extended to me.
Nashukuru kwa sababu Mungu mwenyewe ameweza kutupatia nafasi hii
I thank God because it's God himself who gave us this opportunity
na ili tuweze kuendelea kulimega neno lake.
for us to continue benefiting from his word.
Naomba nilete salamu kutoka kwa kanisa langu
Allow me to bring greetings from my church and from my house.
na kutoka nyumbani kwangu, na naomba mzipokee hizo salamu.
And please accept these regards.
Wakati mchungaji aliniandikia
When the pastor wrote me
na akaniuliza habari chache za kwangu,
and he asked me some few things about myself, I was able to explain to him.
niliweza kumuelezea. Na wakati huo
At that time,
binti wangu ambaye ndio wa kwanza anaitwa Ruth
my firstborn, a daughter by the name Ruth, alikuwa ni mjamzito.
was expectant. Wakati nimekuja kwa haya makambi, now, okay, nime fast forward. So, na sasa mtoto ashazaliwa.
And now the baby is born.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Anaitwa Caleb.
The name is Caleb.
Kwa hivyo wale walisema ya kwamba kuna expectations zilifika kitambo na tumesonga na safari.
Oh, so that baby is already born. It's no longer expression, it's the real thing.
Kwa hivyo asante sana mchungaji na daktari kwa hayo pia yote.
Thank you, Pastor and Dr. Mpoki, for all that introduction.
Na theme ya makambi yetu
Now, the theme of our camp,
inasema nitakwenda
it says, I will go,
nikimsubiri Yesu.
waiting for Jesus.
I will go.
Nitakwenda.
Kabla haujaenda lazima uwe umetumwa.
Before you go, you must have been sent.
Kwa hivyo leo hii napenda nizungumze kuhusu kuambiwa nenda.
Therefore, this day, I want to talk about being told, go.
Kwa hivyo leo ni nenda.
Therefore, today is all about go.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mtazame mwenzako mwambie nenda.
Turn to your neighbor and tell them, go.
Kuna wengine hamkushughulika, basi jiambie. Kama huna mtu wa kuambia,
What? Some are not busy. Tell it to yourself.
basi jiambie nenda.
Tell it to yourself. Go.
Amina.
Amen.
Lakini kama ilivyo mila na desturi na kawaida yetu,
As it is our culture, our tradition, our norms,
kabla hatujaanza mahubiri huwa tuna maswali machache.
before we start the sermon, we have some few questions.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Are you ready?
Mko tayari?
Swali ambalo nitakuuliza
The question I'm going to ask,
ni rahisi tu, kwa hivyo usiwe na wasiwasi.
it's a very simple one. Don't worry.
Naomba unipatie wanaume watatu, 3 men,
Tell me three men, wanaume watatu, who God promised them land of Canaan.
ambao Mungu aliwaahidi nchi ya Kanaani. 3 men who God promised that I will give you the land of Canaan. Mkono juu.
Wanaume watatu ambao Mungu aliwaahidi kwamba atawapatia nchi ya Kanaani.
Pastor, unastahili kusimama uangalie washiriki wako. Hakuna mtu. Hawa wote. Haya, pale nyuma tuambie nani?
The back,
Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Abraham, Isaac, and Jacob.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo Ibrahimu Mungu akamwahidi nchi ya Kanaani.
Praise the Lord. Abraham was promised by God the promised land, the land of Canaan.
Katika kitabu cha Mwanzo 12 na fungu la 7.
In the book of 12th chapter of Exodus, I mean Genesis.
Na Isaka mwenyewe pia akaahidiwa nchi hiyo hiyo.
And Isaac himself was also promised the same land.
Mwanzo 26 fungu la 3.
Genesis 26 verse 3.
Na Yakobo akaahidiwa hiyo hiyo nchi katika Mwanzo 28 fungu la 13.
And Jacob was promised of the same land. Genesis 28:13.
Na wakati alipowaahidi pia aliwaambia nenda.
And when he promised them, he also told them, go.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hivyo wakati Mungu anapotuambia tuenende,
When God tells us to go,
sio tu kwenda kufanya kazi yake, lakini pia angependa akupatie nchi which is behind his promises.
it's not only going to do his job, but he also wish that he gave you a land ambayo iko nyuma ya ahadi zake.
Kitabu ni Yohana 9.
The book is John chapter 9.
Leo tunaangalia kitabu cha Yohana 9.
Today we have a look in the book of John chapter 9.
Na kwa sababu ya upungufu wa wakati,
And because of shortage of time,
tutaweza tu kunakiri wewe utajisomea nyumbani.
we'll only go partly, some you'll read at home.
Lakini kama umesikiza huo wimbo wa Kurasini pale wameimba kipofu,
But if you listen to the song from Kurasini Choir,
somo hili linaandamana na wimbo huo.
this sermon goes together with that particular song.
It's about the blind man.
Ni kuhusiana na bwana harusi.
A blind.
Sorry, mtu kipofu. Hamjalala.
Harusi. Kwani kuna harusi inakuja?
Mtu kipofu.
Alikuwa kipofu. He was a blind man.
Alikuwa kipofu.
And Jesus and his disciples
Na Yesu na wanafunzi wake walikuwa tu wanapita.
are just walking by. And they find a blind man.
Anamkuta mwanaume kipofu.
And the disciples asked, who sinned?
Na mitume wanauliza, nani alifanya dhambi?
By the way, wakati neno linapozungumza pale,
Hata hivyo, when the word speaks there, it says that Jesus himself saw him.
linasema ya kwamba Yesu mwenyewe akamuona. Na alipomuona alimtuma.
And when he saw him, he sent him.
I'll give you the details.
Nitawapatieni maelezo.
But in a nutshell, Jesus sees this man and asks him to go.
Lakini kwa kifupi, Yesu anamuona mtu huyu, alafu anamwambia aende.
You know, there are some times
Unajua ziko nyakati
where God does not give you any instructions but gives you a command to go.
ambapo Mungu hakupi maelezo yoyote isipokuwa anakupa amri ya kwenda.
There are some times that you're praying for a miracle,
Ziko nyakati ambazo unaomba kuhusu muujiza,
but instead of receiving an immediate answer,
lakini badala ya kupata jibu tu la mara moja,
God gives you a direction.
Mungu anakupatia uelekeo.
Sometimes you ask God to heal you,
Mara zingine unaomba Mungu akuponye,
but God says, go.
lakini Mungu anasema nenda.
There are sometimes you ask for restoration,
Kuna wakati unaomba urejesho,
but God says, go.
lakini Mungu anasema tu nenda.
There are sometimes you asking for a breakthrough,
Kuna wakati unaomba kufanikiwa,
but God tells you to go.
lakini Mungu anakwambia nenda.
There are sometimes you ask for an understanding,
Kuna wakati unaomba kupata maarifa,
but God tells you go.
lakini Mungu anasema tu nenda.
Because sometimes the miracle is often connected
Kwa sababu ziko nyakati muujiza unakuwa umefungamana na utayari wetu kusonga
to our willingness to move when God speaks.
Mungu anapozungumza.
Hamukusikia kitu tumesema hapo.
You didn't understand what we said here.
Let me say this again.
Acha niseme tena.
Kuna wakati mibaraka yetu, miujiza yetu imefungwa
There are times our blessings, our miracles are accompanied together with our obedience
na utiifu wetu wakati tunapokubali kwenda mahali Mungu amenituma.
when we accept to go where God sends us to go.
And so when he tells me to go,
Na sasa anaponiambia niende,
I'm not there to ask questions.
sitakiwi kuuliza maswali.
All I need to do
Ninachotakiwa kufanya ni kwenda.
is to go. Hiyo ndiyo Mungu anayetaka.
That's what God wants.
Na kwa hivyo hadithi hii ya kipofu katika sura ya 9 Yohana
And therefore, the story of the blind man in the book of, in this book of the Bible,
inatuelezea kuhusu utiifu wake.
it tells us about our obedience to, I mean, this obedience of this man.
Ni hadithi ya imani.
It is a story of faith.
Ni hadithi ya mtu ambaye angedumu akiwa kipofu.
It's a story of a man who could stay blind.
Lakini akachagua kutii.
But he chose to obey.
In fact, he chose to go.
Kwa kweli alichagua kwenda.
Na kwa hivyo leo tunasema go,
Therefore today we say nenda,
lakini pia tunakubali I will go.
but we also accept that nita kwenda.
No matter how difficult the instructions may seem,
Haijalishi maelekezo yanaweza kuonekana kuwa ni magumu kiasi gani.
nitakwenda.
I will go.
Na hata kama sijui mbele kuna kaaje,
Even though I don't know how ahead looks like, I will go.
nitakwenda. Hata kama hali inaonekana ni ngumu kiasi gani,
Even if the situation looks extremely difficult, I will go.
nitakwenda. Yesu akiniambia niende,
When Jesus tells me to go,
Yesu akiniambia niende,
when Jesus tells me to go,
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ni nitaenda ama nitakwenda? Nitakwenda.
Hayo mambo yenu Kiswahili, kwa Kizungu ni I will go.
Mbona mlimu? I know, right?
Yeah.
Kwa hivyo nitakwenda.
I will go.
Kwa hivyo Yesu akiniambia niende, nitakwenda.
Therefore, when Jesus tells me to go, I will go.
Hata kama kwangu kuna waka moto, nitakwenda.
Even if my house is on fire, I will go.
Hata kama niko na shida kiasi gani, if Jesus asks me to go, I will go.
Even if I have so many problems, Yesu akiniambia niende, nita kwenda.
Yesu mwenyewe, neno linasema katika fungu la kwanza, na Yesu alipokuwa anapitia pale, akamuona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Jesus himself. The word says in verse number 1, and as Jesus passed by, he saw a man who was blind from birth.
Neno linasema Yesu alipokuwa anapita,
The word says as Jesus was passing by, he didn't just overlook him.
hakumpita huyu kipofu, alimuona aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa.
He saw him, the man who was blind from birth.
Wengi walikuwa wamempita huyu mwanamume,
Many people had passed this man.
wengi walimfahamu huyu kipofu,
Many knew this blind man.
wengi walielewa hali yake huyu kipofu,
Many understood his position, his situation.
wengi walielewa the limitations, upungufu wake,
Most understood mapungufu aliyokuwa nayo.
vile ambavyo hangeendelea zaidi kwa sababu ya shida aliyokuwa nayo,
The reason why he could not progress because of the problem that he had.
his inability.
Ile hali yake ya kulemaa, ulemavu aliyokuwa nao.
Hakuna ambaye aliyesimama mahali pale amsaidie huyu,
No one stood to help the man.
lakini neno la Bwana linasema ya kwamba Yesu alimuona.
But the word of the Lord says that Jesus saw him.
Yesu alimuona.
Jesus saw him.
Wanafunzi walipomuona, they saw a theological debate.
When the disciples saw him, waliona tu mdahalo wa kithiolojia.
Waliangalia na wakajua hapa basi tutakuwa na Bible study.
They looked and said, here we shall have a Webster.
Bible study. Watakuwa na Bible study.
Tutakuwa na fundisho la kibiblia.
Na ndio wanaulizana nani alifanya dhambi hapa? Hapa nani alikuwa na shida?
So they start debating who sinned, who had the problem here.
Wakati wanapoona a theological debate,
When they see mdahalo wa kithiolojia, Jesus sees a man.
Yesu anaona mwanadamu. He sees a human being.
Anamuona binadamu.
Wanafunzi waliona shida,
The disciples saw a problem.
naye Yesu akaona a miracle in waiting.
And Jesus saw muujiza unaosubiri.
Oh, come on somebody. Neno linasema wakati wanafunzi walipomwangalia, waliona shida, waliona funzo, waliona maswali, lakini Yesu alipomwangalia akaona muujiza.
The word says, when the disciples looked at him, they saw a problem. They saw a teaching. They saw questions. But when Jesus looked at him, he saw a miracle.
Yesu akasema, it's a matter of time.
And Jesus said, ni swala la muda tu.
It's a matter of time.
Ni swala la muda tu.
Ni sasa tu, lakini hivi karibuni.
It's just now, not long from now.
Oh, it's a matter of time.
Ni swala tu la muda.
Unajua kuna watu wanakuangalia na wanashangaa utatokea wapi.
You know, there are people look at you, they don't understand where you're going to make it through.
Kuna watu wanakuangalia wanakushangaa vile una sauti nzuri kwa soprano au alto, mwili sawa, mwili sawa, mavazi sawa, miaka sawa, maana ni 30 naelekea 40
Some people look at you, they are surprised of you, the way you have good voice. You have soprano, alto, all is well. The body is okay. The attire is good. The age is good. 30 towards 40.
na haujaolewa.
Yet to be married.
Wanakuangalia, wanasema anaimba vizuri.
They look at you. They say she sings so well.
Akiimba hiyo sauti.
When she sings that voice.
Lakini atapata mtu lini?
But when is she going to find a man?
No wonder mzee wa kanisa aliongea kuhusu harusi.
I wonder, an elder spoke about.
Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema
Praise the Lord. The word of the Lord says,
wakati wengine walipomwangalia na wakaona shida,
when others looked at him and saw a problem,
Yesu akaangalia akaona miujiza.
Jesus looked and saw a miracle.
Akasema, unapomwangalia huyu unashangaa ataolewa lini?
He said, when you look at this man, he said, when shall she get married?
Naye Yesu anasema, tuliza boli, it's just a matter of time.
And today Jesus says, relax. Ni swala tu la muda.
Come on. Yesu anasema ni sasa tu.
Jesus says, it's just now.
It's only this year.
Ni mwaka huu tu.
Ngoja next year.
Wait for mwaka ujao.
Ni asubuhi bado.
It's still morning.
Yesu anapokuangalia haoni shida zile watu huona kwako.
When Jesus looks at you, he doesn't see the problems people see in you.
Akaangalia yule kipofu na akaona muujiza na akaona itafanyika.
He looked at this blind man and he saw a miracle. And he saw something is going to be done.
Wanafunzi walipoangalia wakaona upofu.
When the disciples looked, they saw blindness.
Waliona upofu.
They saw blindness.
When Jesus looked at him, he saw potential.
Yesu anapomtizama, anaona fursa.
Kuna mtu ambaye anakuangalia na anakushangaa.
There is someone who looks at you and they are surprised.
Biblia inapokuangalia, mbingu inapokuangalia, inashukuru.
When the Bible looks at you, when heavens looks at you, it's thankful.
Na Yesu anasema hata huyu, hata huyu ni mwana wa Ibrahimu.
And Jesus says, even this one, even this is a child of Abraham.
Neno la Mungu linasema wanafunzi wakashangaa, ni nani aliyefanya dhambi?
The word of God says, the disciples were surprised. Who sinned?
Makosa ni ya nani?
Whose fault is?
Umeomba miaka mingi,
You've prayed for so many years.
umebeba mzigo silently for so long.
You are carrying a burden kimya kimya kwa muda mrefu.
Umelia sana
You have cried, you've wept
kwa sababu hali yako haibadiliki.
because your situation doesn't change.
Umetafuta kazi haupati.
You search for a job, you never find one.
Biashara yako haiendelei.
Your business doesn't progress.
Na wakati mwingine unajihisi kusahaulika.
Sometimes you feel forgotten.
I have come all the way to tell you one thing,
Nimekuja umbali mrefu kukueleza
that God is still on the throne.
ya kwamba Mungu bado yuko kwenye kiti cha enzi.
Neno linasema Yesu alikuwa anapita.
The word says Jesus was passing by.
Thank you. Alikuwa anapita.
He was passing by.
Lakini akaona mtu hapa.
But he saw a person here.
Akasimama.
He stopped.
Unajua ni watu wangapi wamekupita leo na hawakusalimia?
You know, how many more passed you today did not greet you?
Na hata kuna mwingine ulitaka akusalimia na amekupita tu.
One you wanted to greet you, but they never greeted you.
Amekupita.
They passed you.
Hata wewe kuna wengine ulipita, haukushughulika.
You also passed some.
Hata yule mumekaa naye labda mpaka saa hii haujamsalimia na hujui hata ni nani, huna taarifa na huna habari.
Even your neighbor, maybe you don't know who they are. You have no information about them.
The Bible is saying Yesu alikuwa anapita.
Biblia inasema, Jesus was passing by.
Hakuwa anakuja kwa huyu.
He was not coming to this person.
Alikuwa anapita shughuli zake.
He was only passing by with assignments.
Alikuwa katika harakati za kazi yake.
He was in his own assignments.
Lakini neno linasema akamuona, akaona kipofu, akaona mtu aliye na hitaji na akasimama.
But the word says, he saw him. He saw a blind man. He saw a man in need. And he stopped.
Na ombi langu leo hii ni kwamba Yesu, kama unapita, nione, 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 usipite.
And my prayer today is that Jesus, when you pass by, see me, see me, see me. Don't just pass.
Na ndio wimbo tunaimba, usinipite Mwokozi.
That's the song we sing. Pass me not, O gentle Savior.
The Bible tells me that the mighty Lord of Lords,
Biblia inaniambia Bwana wa mabwana mwenyezi, the King of Kings, decided not to pass by.
mfalme wa wafalme, aliamua kutopita because there is a man.
Kwa sababu kuna mtu, there is a man here who is in need.
Kuna mtu hapa aliyehitaji. Neno la Bwana linaniambia kwamba huyu Mungu, huyu Yesu aliyesimama, aliyesimama atasimama leo kwako.
The word of the Lord tells me that this God, this Jesus, who stopped, will stop for you today.
He was passing by, lakini atasimama.
Alikuwa tu anapita, but he will stop.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Huyu Yesu anasema kuna wazee wako hapa Wanakaa kana kwamba wanaona, lakini ni vipofu.
This Jesus says there are elders are in They stay as if they look, they see, but they are blind.
Yesu ananiambia sitakupita, nitasimama, nitakubariki, nitakujibu, nitakuponya, nitakusamehe dhambi zako.
Jesus tells me, I will not pass you by. I will stop. I will bless you. I will answer you. I will heal you. I will forgive your sins.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kabla akwambie uende, he is going to stop by.
Before he tells you to go, atasimama kwanza.
He has some business to handle with you.
Ana jambo la kufanya nawe.
Oh, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kabla hajakwambia uende, anasema I need to stop by.
Before he tells you to go, he says natakiwa kusimama kwanza.
We need to have a conversation.
Inabidi tuwe na mazungumzo.
Tuongee kidogo.
Let's talk a bit.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
He just cannot send you mpaka kwanza deal na wewe.
Haji tu kukutuma until he deals with you first.
Huyu Mungu anayesimama ameniambia ya kwamba anajua anwani zako,
This God who stops has told me that he knows your addresses.
anajua kwako nyumbani.
He knows your home.
Oh, he does.
Yes, anajua.
Labda umekuwa mshirika mzuri wa kanisa la Magomeni
Maybe you've been a good Magomeni church member for quite some time.
kwa muda mrefu, na kumekuwa na wachungaji tofauti,
There has been several pastors.
na labda hakuna hata mmoja ashatembea kwako,
Maybe no pastor has walked into your house.
na hata vile dalili inaonyesha hata huyu ni kama atakaa na hata kuja kwako.
And the signs are that even Pastor Sibora won't make it to your house.
The current sioni kama ana mpango wa kuja kwa sababu watu ni wengi.
You see, there is no plan because Magomeni is loaded with people.
But I want to tell you one thing.
But nataka kuambia jambo moja.
The pastor may not come to your house.
Mchungaji anaweza asifike malangoni mwako.
The elders might not come to your house.
Wazee wanaweza wasikanyage nyumbani kwako.
The deacon and deaconesses might not come.
Mashemasi wa kike na kiume wanaweza wasifike.
But this God knows your address.
Lakini Mungu anajua anwani yako.
Mungu anajua kule unakaa.
He knows where you stay.
He knows your pain.
Anafahamu maumivu yako.
He knows your needs.
Anafahamu mahitaji yako.
He knows your desires.
Anafahamu matamanio yako.
He sees you even now.
Anakuona hata sasa.
Hata saa hii anaelewa kile unachopitia.
Even now he knows what you are going through.
He knows your pain.
Anafahamu maumivu yako.
Neno la Mungu linasema Yesu mwenyewe kabla hajamponya huyu kipofu alimuona.
The word of God says, Jesus himself, before he healed this blind man, he saw him.
He saw him.
Alimuona.
Munaelewa kweli vile tunasema hapa na Mzee Nyando?
Do you understand what we say with Pastor Munene?
Vile mnatuangalia ni kama hamusikia, muelewi.
The way you look at us is like you don't understand.
Lakini ninajua, ninaelewa muna inaingia. Bwana asifiwe sana.
I know you get it.
Yeah, let me say this again.
Praise the Lord. Tuseme tena.
Kabla ya Yesu kumponya
Before Jesus heals the man, he saw him.
alimuona. Alimuona.
He saw him.
Unajua kuona kwa Yesu sio tu kuona vile unafikiria.
You know,
Unajua kuona hii ya Yesu ni ya pekee sana.
this seeing of Jesus is of his own kind.
Ni huyu huyu alisema kwa Jeremiah
It's the same person who said to Jeremiah
ya kwamba kabla haujaumbwa katika tumbo la mama yako
that before you were formed in the womb of your mother,
nilikujua.
I knew you.
Naomba tu ufikirie wale ambao umeshapata watoto.
Please just think, those who have babies or children.
Kabla mtoto hajaumbwa kwa tumbo la
Before the baby is formed in the womb,
yeye ni nini na ako wapi?
what is he and where is the baby? Where is he or she?
Usinijibu hiyo hiyo, kaa nayo.
Don't answer me.
Hiyo labda daktari angetuelezea zaidi, kwa sababu kabla mtoto hajaumbwa kuna mahali yako.
Stay with it. Maybe the doctor would explain more. Because before the baby is formed, he or she is somewhere.
Mnajuanga mtoto anakuanga wapi kabla hajazaliwa?
Do you know where the babies are before they are born?
Niwaelezee.
Should I tell you?
By the way, anakuwa kwa mama au kwa baba?
Are they in the mother or dad?
Kwa baba. Wachani uoga wazee, ni kwetu sisi.
To the father. They are with us, men.
Sisi ndio hutoa watoto. Kuna mama.
It's us who give children.
Mama ni ghala.
A mother is just a storehouse.
Store. Mama ni storehouse.
A mother is just a storehouse.
Na ndio unavuna kila unaweka.
That's why you reap what you put.
Ukiweka mahindi hapo, utatoa mahindi.
You put corn, you get corn.
Mama hana shida. Wewe kile utaleta hata kurudishia kwa wingi.
A mother has no problem. Whatever you give, she returns back.
Wewe ukileta maharage unapata maharage.
You bring beans, you get beans.
Na ndio ninakuwa na shida na wale wanaume wanafukuza wake zao ati kwa sababu wanakuzalia wasichana, wasichana, wasichana.
That's why I have a problem for men who chase away their wives because she gives us to only girls.
Wewe mzee ndio uko na shida, ndio unafaa kufukuzwa.
A man has a problem. You are the one to be chased away.
Wewe ndio unastahili kwenda utuache sisi.
You are the one to go. Leave us alone.
Mama anakwambia ukinipatia XX kasichana, XY kijana.
Mom says XX, So you are the one who gives.
Si ndio? Si hiyo kama sijapotea sana.
Is it so?
Si kuna chromosome XY ni kakijana, XX ni kasichana, na kanatokanga kwa baba.
So they all come from the father.
Kwa hivyo wewe mzee ndio uko na shida. Hii tusichana, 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 alafu unaomba mimi ni Mwafrika nataka kijana.
The problem?
Lete basi, lete kijana, lete, lete kijana, tutakurudishia kijana. Hata Hana aliambia Mungu, Mungu ukinibariki na mtoto, mtoto kijana, nitakurudishia.
Even Hannah told God, if you bless me with a child, a child, I shall bring him to you.
She was very serious.
She was, alikuwa anamaanisha.
Anaambia Mungu, kila utanipatia nitakupatia.
He says, whatever you give me, I'll give it back to you.
Kwa hivyo mzee,
Therefore, men,
sisi ndio wenye watoto.
it's us who has children.
Kama hauamini, enda usome Waebrania 7 habari ya Melkizedeki akiongea kuhusu Ibrahimu na anaongea kuhusu Levi, Lawi, Levi, Lawi.
You understand? Go read Galatians 7 about Melchizedek. Speaking about Abraham. And he speaks about anaongea wa Lawi.
Na anasema ya kwamba huyu Lawi
And he says that this Levi,
sasa, anyway, katika Waebrania 7 inaelezea kuhusu what we call the priest order.
Hebrews 7 inazungumzia ule mpangilio wa kikuhani.
Ukuhani. Na makuhani kwa Biblia ni mara mbili.
Kuna two times the priesthood in the Bible.
Kuna Melchizedek order
Melchizedek, mpangilio wa Melchizedek, and na ule mpangilio wa Kilawi.
na kuna Levitical order. Nianze na Kilawi. Sasa huyu Levitical order, haungekuwa Lawi, haungekuwa kuhani
Let me start with the Levitical order. Ule wa Kilawi. There should not be priests
kama haujazaliwa kwa laini hii ya Lawi.
if they are not born in this line.
Line of Levi or Lawi.
Okay, Levi line.
Mnaelewa Lawi alikuwa mtoto wa Yakobo.
You understand?
Kwa hivyo lazima uwe wa hiyo laini ili wewe uweze kuwa katika nyumba ya ukuhani
So you have to be in that line for you to belong in the house of priesthood, to be a priest.
na uwe kuhani. Sasa upande ule mwingine kuna Melkizedeki ambaye Biblia inasema hakuwa na mama, hana baba, hana mwanzo, hana mwisho.
Now in the other side, there is Melchizedek, who the Bible says has no father, no mother, no beginning, no end.
Anazungumzia kuhusu the order ya ukuhani.
He speaks about mpangilio of priesthood.
Sasa inasemekana Ibrahimu mwenyewe,
Now, it said that Abraham himself,
I mean, Lawi, sorry. Inasemekana Lawi mwenyewe alitoa zaka,
Levi himself, gave a tithe.
lakini hakuwa amezaliwa wakati Ibrahimu anatoa zaka.
But he was not born when tithe was given by Abraham.
Neno linasema ya kwamba he was in his loins.
The word says that
Alikuwa literal interpretation, alikuwa kwa miguu yake, miguu. Alikuwa kwa miguu ya Ibrahimu baba.
he was in the, that's the Bible, in the legs.
Hiyo ni Biblia. Kwa miguu baba. Yeah, in the loins yake.
Yo.
Kwa hivyo huku kuna twingi tunalialia tusichana tuvulana huku ni twingi tu.
So there are many crying here in the legs. There are many, many.
Kwa hivyo sasa nataka uniambie hivi.
Now I want you to tell me this.
Naomba unielezee, kabla mimi sijakutana na mke wangu,
Tell me, before I met my wife,
kabla wanaume hajakutana na mke wake, ili mtoto akaumbika, neno linasema nilikujua wewe.
before a man meets their wives, for the baby to be created, the word says, I knew you.
Before you are nothing,
Wakati wewe si kitu, nilikujua.
I knew you. Huyu ndiye Mungu.
This is God.
Anasema hata sasa hivi anaelewa kile unachopitia.
He says even now, he understands what you are going through.
Kile kimefanyika ni kwamba the time has not come.
What has been happening is that wakati tu bado hujafika, wakati haujafika tu, lakini katika utimilifu wa wakati,
The time is not ripe yet. But at the fulfillment of the time. At the fulfillment of the time, nobody will stop him.
katika ukamilifu wa wakati, hakuna atakayemzuia, hakuna kitakachomzuia.
Nothing will stop him. Even if he is going to be passing by, he will stop.
Hata kama atakuwa anapita, atasimama,
But before he heals you, he will see you.
lakini kabla hajakuponya atakuona.
Kwa hivyo kama unampigia Mungu simu na unamwambia Mungu, I'm here, niko hapa nyuma ya hii hema hii Bwana.
Now, when you call God in a phone call, say, God, I'm here behind this tent, Lord.
Anakuambia I see you.
He says, nakuona.
Nakuwa Bwana asifiwe. Yani ananiambia
Praise the Lord. He tells me,
I know you need me to do this for you.
najua unataka nifanye hili kwa ajili yako.
Nilipata your request.
I already got your maombi.
But now there is something I'm doing.
Lakini sasa kuna kitu nafanya.
It's 10 in the morning. Ni saa 4 asubuhi.
Bado ni saa 4 asubuhi.
Nitakufikia saa 10.
I will reach you at 4 p.m.
Saa hii ni saa 7.
So it's now 1 p.m.
So anakwambia it's okay.
He says, ni sawa.
Na unalia, Mungu kwani hunisikii?
He said, God, don't you hear me?
Anasema I saw you.
He says, nilikuona.
Nilikuona ulipofika asubuhi.
I saw you when you came in the morning.
Ninakuona mahali umekaa.
I see where you are seated.
Saa 10:02.
4, 2 minutes past 4.
Mambo yako itakuwa ni sawa sawa.
Your things will be okay.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
He knows you. He understands you.
Anakufahamu. Anakuelewa.
Anakuona.
He sees you.
And before God changes your situation,
Na kabla Mungu hajabadili hali yako,
he sees your situation.
anaiona kwanza hiyo hali ulionayo.
Kabla hajakubadilisha, anakuona.
Before he changes you, he sees you.
Na ningependa nikwambie hivi, sio kila shida ni tatizo.
And I want to tell you this. Not every challenge is a problem.
Kwa wanafunzi walipouliza ni nani aliyefanya dhambi,
When the disciples asked who sinned,
Yesu alisema hamna neither, hakuna mtu sio wazazi na si huyu.
Jesus said, none has sinned. Hakuna aliyefanya dhambi.
Kuna watu ambao wanaona unapata shida hata kanisani
There are people that see you have problems here at church.
na wanajua ni kwa nini unasumbuka.
And they know why you have all that root.
Wanajua ni kwa nini mume wako alitoroka akaenda Kenya.
They know why your husband left you and flew to Kenya.
Wanajua ni kwa sababu hautoi zaka na sadaka.
They know the reasons. It's because you don't tithe.
Hata wengine wanasema hapa hivyo ambao mtoto hamtoi zaka na sadaka,
Even some say here, those that do not tithe and give offerings,
matatizo yatawaangamiza, mabwana watatoroka, wake wenu watatoroka, watoto watakuwa ni wajinga.
problems will make you perish. Your husbands will run away. Your wives shall run away from you. Your children will be fools.
Wanajua ni kwa nini unasumbuka. Wanajua, hawa watu wanajua ni kwa nini unasumbuka.
They know why you have troubles. They know.
Utakula na hautashiba, utavaa na hautaficha uchi wako.
You will eat and you will not get full. You will dress and you'll be still naked.
Yaani wanakuangalia hata kukifanywa uchaguzi kanisani,
And you see, when we make a nomination in church, they say he should not be elected an elder.
wanasema huyu asichaguliwe mzee wa kanisa. Ana matatizo mengi sana.
He has so many problems.
Na matatizo yake ni kwa sababu he is never serious na mambo ya kanisa.
The problems is that hayuko makini na the affairs of the church.
Ndio unaona kwake magonjwa hayaishi.
You see in his homes diseases every day.
Leo ni yeye ameugua, kesho ni mke yake, kesho kutwa ni kijana, siku hiyo ingine ni msichana, hiyo wiki ingine ni ng'ombe yake, paka naye amelazwa hospitali.
Today he is sick. Tomorrow the wife is sick. The other day is the boy. The other day is the girl. The other week is his cow. Someone is admitted in the hospital.
Yaani hiyo nyumba ni ya matatizo.
The house is a house of problems.
I am here to tell you this.
Niko hapa kuambia hili.
Kuna watu ambao wanateseka,
There are those that are suffering.
kuna watu wanaumia na hakuna makosa waliofanya.
There are those that are going through hardships. They have not done any mistake.
Kwa hivyo wacha biashara ya kukodemu watu ukiwajaji ya kwamba ni makosa waliofanya.
Stop condemning people about their faults they make.
Yesu anasema huyu hakufanya dhambi, wazazi hawakufanya dhambi, ni Mungu aliamua.
Jesus says he has never sinned. Their parents never sinned. It's God decided.
Mungu alisema huyu atazaliwa hivi.
God said this will be born this way.
Kumbe kuna watu wanaumia hapa kwa sababu Mungu aliamua utaumia.
So there are some who are suffering here simply because God decided you to suffer.
Because he says, my strength
Kwa sababu anasema uimara wangu unafanywa mkamilifu katika madhaifu yako.
is made perfect in your weakness. Kuna watu watoto wao wana matatizo hapa na pale, not because of anything they did,
There are people whose children have problems not because of mambo jambo ambalo wamelifanya,
but because God wants to glorify himself with you
ni kwa sababu Mungu anataka kujitukuza kupitia wewe katika wakati fulani.
a certain time. Anasema this man was blind since he was born.
He says huyu mtu alikuwa kipofu tangu alipozaliwa.
Yesu anasema tangu alizaliwa.
Jesus says since the time that he was born.
There are people who are suffering not because they sinned,
Kuna watu wanateseka sio kwa sababu wamefanya dhambi.
but because God wants to glorify himself.
It's because Mungu anataka kujitukuza kupitia wao.
Ukiona unapata tu boyfriend alafu anaponyoka, usijali, hauna shida.
When you find a boyfriend and they leave you, don't worry, you have no problem.
Maana kuna wamama wengine watakwambia huwezi ukatwambia ati wale wako na shida. Si ulikuwa na Hamisi akaacha wewe, ulikuwa na huyu akakuacha, ulikuwa na Juma akaenda. Kwani hawa wanaume wote hakuna kitu, wewe ndiwe shida. Ninatukuja kuambia hauna shida yoyote, hauna shida.
People will say you have shortcomings. I'm here to tell you, you are perfect, you have no problem.
Yeah, si wewe shida.
You are not the problem.
Ni nini hauna wengine wako nayo?
What don't you have that others do have?
Ni nini umepungukiwa?
What are you lacking?
Uko sawa. Ni wakati wako.
You are okay. It's about time.
Ni wakati yako haijafika.
It's your time has not yet come.
Ni mtu yako hajakuja.
Your man has not yet come.
Wale wanakujanga wanapitanga to they pass.
Those that come, they only pass.
Juma alipass.
Juma passed, alipita.
Geoffrey alipass.
Geoffrey naye alipita.
But when your right man will come,
But when mtu wako sahihi akifika,
he will stop. Oh yes, he will stop.
atasimama. Atasimama.
Wewe kijana, when your girl will come,
To a young man, msichana wako akifika,
akifika,
when she comes,
she will not pass.
hatapita. She will stop.
Atasimama. Mama, hiyo shida uko nayo
Mother, the problem that you have is not that you made some mistakes.
sio ya kwamba ni makosa ulifanya. It's only that your time
Ni vile tu muda wako
has not come.
bado haujafika.
But at the fulfillment of time,
Lakini katika utimilifu wa wakati, the word tells me that blindness sio adhabu.
neno linaniambia ya kwamba upofu is not punishment. Wakati Yesu anapomwangalia huyu,
When Jesus looks at this man, he says he never made any mistake.
anasema hakufanya makosa. Anasema upofu wake una kusudi.
He says his blindness has a purpose.
Wakati Paulo alipomuomba Mungu aondolewe mwiba, Yesu alimwambia tulia, my grace is sufficient.
When Paul prayed to God for a thorn to be taken away, Jesus says, come down. Neema yangu inatosha.
Wengi tunaishi tukiuliza, mbona mimi?
Most live asking, why me?
Mbona mtu wangu amepotea?
Why my person is lost?
Kwa nini ninang'ang'ana na mambo ya kiuchumi?
Why am I struggling with my finances?
Kwa nini mzigo wangu ni mzito kiasi hiki?
Why my burden is this much heavy?
Kwa nini ugonjwa huu?
Why this sickness?
Kwa nini shida hii?
Why this problem?
Na mbingu inakaa kana kwamba haisikii, ni kama haitajibu.
Heavens looks like it doesn't hear you. It's like it will not give an answer.
Rafiki msikilizaji, rafiki mtazamaji, naomba nikwambie ya kwamba Mungu ako tayari kubadilisha uchungu wako.
Beloved listener, dear, the one who is watching online, may I tell you that God is ready to change your bitterness.
Mungu anataka kubadilisha shida zako ziweze kuwa ni ushuhuda.
God wants to change your problems to be a testimony.
Mungu anataka kukutibu ili uweze kuwa na kumsujudu.
God wants to heal you for you to worship him.
Mungu anasema nitatoa machozi yako, nitakufanya kiumbe kipya.
God says, I will wipe away your tears. I will make you a new creature.
Neno la Mungu linaniambia ya kwamba Yesu alimpata huyu kipofu, na kipofu anahitaji kuponywa.
The word of the Lord tells me that Jesus found this blind man, and the blind man needs to be healed.
Yesu akatema mate yake chini, akatengeneza udongo, akachukua ule udongo akaupaka machoni pa huyu na akamwambia go.
Jesus spit down. He made some mud. He took the mud, sprinkled in his eyes, and he tells him, Nenda.
Neno la Bwana linasema akachukua matope akaongeza kwa macho, akasema go.
The word of the Lord says, he took the mud, added in the eyes, and he said, Nenda.
Swali, Yesu, umepata mtu wako na shida,
A question. Jesus, you find someone in trouble,
tena shida kwa macho,
and the problem is in the eyes.
umechukua matope
You take the mud,
umeongeza kwa macho.
you add in the eyes.
Sasa si hata ungeweka matope kwa mkono,
Why don't you really, maybe you put the mud only in the hands?
si hata ungempaka kwa mwili ingine.
Maybe you could, sprinkle it in the body.
Yani unapata mahali kuna shida unaongeza ingine,
You find somewhere there is a problem, you add even more another problem.
na as if that is not enough, unamwambia nenda.
Kana kwamba hiyo haitoshi, you tell him, go.
How can he go?
Anawezaje kwenda?
Before you came I was a little bit better.
Kabla hujaja nilikuwa na kaunafuu kidogo.
Sasa umeongeza mzigo kwa macho.
You've added a burden in my eyes.
How do I go with all these problems?
Nawezaje kwenda na matatizo yote haya?
Yesu anasema go.
Jesus says, nenda.
Yesu, nina mzigo kwa macho.
I have a burden in my eyes.
Go.
Nenda.
Yesu, umeongeza shida kwa maisha yangu.
Yes, you added problems in my life.
Go.
Nenda.
And it is not only going.
Na sio tu kwenda.
Go and wash.
Nenda na ukaoshe
Specifically,
kwa moja kwa moja
Siloamu.
Siloam.
Yaani anamtuma na anamtuma mbali.
He sends, and he sends him far away.
Tena anasema ni kwa kisima
And he says he's in the well of Siloam.
cha Siloamu. Nitaendaje?
How shall I go?
Kama uliniambia jana au kama uliniambia kabla hujaongeza hii shida, nilikuwa afadhali.
If you told me yesterday, or if you told me before you added this problem, at least I was better off.
Sasa umenituma, nitaendaje?
Now you are sending me. How do I go?
Nitakwenda vipi?
How do I go?
Nitakwenda aje mimi wakati shida umeongeza?
How do I go? While you've added a problem in my eyes.
Yesu anasema, I'm not here to argue with you.
The Bible says siko hapa kubishana na wewe.
Just go.
Cha kufanya tu, nenda.
Kwa sababu ya wakati tutaachia hapo, lakini tutaendelea.
Because of time, we'll end here. But we shall continue.
Hii tutaendelea labda wiki mzima, kwa sababu hataki kukimbia.
With this one, we shall continue maybe for the entire week. Because we were not rushing.
Lakini elewa hivi, leo hii you are that blind man.
If you understand this, today, wewe ni yule mtu kipofu.
You are that blind man.
Wewe ni yule mtu kipofu.
You are in your own situations.
Unapitia hali yako.
There are some circumstances.
Kuna mazingira, kuna changamoto in your life.
Kuna changamoto kwa maisha yako, changamoto kwa mume wako, mke wako, watoto wako, maisha yako, hata hali ya kiroho.
Problems in your husband, your wife, your children, your life, even your spiritual life.
Nguvu uliyokuwa nayo hauihisi.
The energy you had, you no longer feel it.
You don't feel it anymore.
Husikii tena.
But Jesus is saying, I will not pass you by.
Lakini Yesu anasema, sitakupita.
I want to rejuvenate you.
Ninataka kukurejeshea nguvu.
I want to restore you.
Nataka kukurejesha.
Before uende,
Kabla you go,
deal with you.
nataka kushughulika nawe.
Ili ukiwa sawa,
So that when you are okay, then you'll be okay.
then utakuwa sawa. Lakini pia kuna wengine ambao Yesu atadeal na shida zao as they go.
But also, there are some who Jesus will deal with their problems wanapokwenda.
As they go.
Wanapokwenda.
It's present continuous.
Wanapokuwa wakienda.
Wakienda.
Okay.
Hiyo. Yaani Yesu hataki tu umwambie kwamba mimi oi, anakwambia vile huko amuka, tembea.
Jesus, he tells the way you are, walk and go.
Tembea.
Walk and go.
Na ndio unaona kanisa hatuwezi wote tukawa sawa.
You see, in the church, we cannot all be the same.
Lakini wote tuna wito.
But we all have a calling.
Wengine matatizo yao
Some of others, their problems are finished when they meet Jesus.
yanamalizwa wakati wamekutana na Yesu. Wengine matatizo yao yanamalizwa as they go.
Some, their problems are solved wanapokuwa wakienda.
Na wengine yatamalizwa watakapokwenda.
And others, they will be solved when they will have gone.
Na pia wengine yatamalizwa watakapokwenda na kurudi.
And others, they will be solved when they go and come.
So ukirudi ndio anakumalizia.
When you come is when he solves.
Kwa hivyo hatuwezi tukatoshana wote.
So we won't be the same, all of us.
Na ndio tunasema in crisis.
That's why we say katika dhoruba,
There are people who are about to get into a crisis.
kuna watu ambao wanakaribia kuingia kwenye dhoruba au changamoto.
There are others who are in the crisis.
Wengine wako tayari kwenye tatizo.
Others have just come out of a crisis.
Wengine wametoka tu kwenye tatizo.
Now that is why we should be very careful
Na ndio sababu hapo tunapaswa kuwa makini sana
before we judge our brothers and sisters
kabla ya kuwasemea ndugu na dada zetu
as to why they are going through the valley of darkness.
kwamba kwa nini wanapitia mabonde ya giza.
Kwa sababu labda shida zao
Because maybe their problems will be solved when they go and they come.
zitamalizwa watakapokwenda na kurudi. Usifanye kazi ya Mungu.
Don't do God's work.
Usijitolee kuwa mwaminifu kwa Mungu wakati shida zimeisha.
Don't offer to be faithful to God while the problems are over.
Zitaisha zingine as you go.
Some will be solved as you go. Unapokuwa ukienda.
Hata wakati unaenda kufua nguo, hauendi kuosha mikono, ni nguo unaenda kuosha.
Even when you go wash your clothes, you're not going to wash your hands. You are going to wash your clothes.
But by the time you are done washing your clothes,
Lakini unapomaliza kufua zile nguo zako, mikono yako pia itakuwa mizuri.
your hands will be clean. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
As you go,
Unapokwenda,
anasema nitakutatulia shida zako.
he says, I will solve your problems.
Na ndio inasema nitakwenda as I wait.
He says, I will go. Nikimsubiri Jesus.
Yes. So you are a waiter.
Kwa hivyo wewe ni msubiriaji.
Kwa hoteli kuna watu wanaitwa waiter.
Mahotelini kuna wale wanaosubiri kutoa huduma.
Ehe. They are called waiters,
Wanaitwa wasubiriaji, lakini kwa kweli ni wale wanakuwa wanahudumia.
but they are serving. So if you are waiting for Jesus,
So kama unamsubiri Yesu,
do what waiters do.
fanya kile wale wahudumu wanaosubiri wanafanya.
Serve.
Hudumia.
Bwana awabariki.
May the Lord bless you.
Basi Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuomba,
We're going to pray.
na kabla hatujaomba,
Just before we pray,
wako hapa wachungaji wanaohitaji kubariki mkutano huu,
there are several pastors that want to bless this congregation.
na tuko hapa ili tuweze kuwabariki.
We are here with the intent of blessing.
Pastor Munene, Mungu akubariki mno.
And Pastor Munene received that blessing.
Natamani nitoe tangazo hili
I desire to make this announcement
ya kwamba siku ya Alhamisi itakuwa ni siku kubwa ya kutokea mbele za Bwana.
that on Thursday, this coming Thursday, will be a special day in which we shall present ourselves before the Lord.
Na tunatamani kila mmoja atokee mbele za Bwana na watu wake wote.
Our desire is that each person will present themselves before the Lord with their family. All every member of the family.
Na huu ndio wakati ambapo tunatamani tuwaombee na kuwasalimisha kwa Bwana tunapokwenda mwaka mwingine.
Our desire is that on this material day, we shall pray that the Lord will hold you as you get set to move into the coming year.
Na huo ndio wakati tutakapokuwa tukifanya maagano na Bwana kwa ajili ya mwaka mwingine.
And that is the time when we shall make or enter into covenants with the Lord for the coming year.
Hivyo ninatamani kutoa assignment fupi kabla hatujakwenda kwa maombi ya baraka na kuhitimisha ibada ya asubuhi ya leo.
And so I like to share with you an assignment that's a brief one before we set time for dedication as we leave out of this service.
Tutakwenda kuwagawia bahasha.
Envelopes will be distributed.
Hii bahasha moja ina akaunti za kanisa.
These envelopes have church accounts printed on them.
Unaweza ukazitumia akaunti hizo kama hautatumia bahasha.
You may want to make use of those accounts if that envelope is not going to put to a use that I'm going to describe in a short while.
Lakini tunatamani bahasha hii itumike kwa namna ambavyo Bwana atakuongoza.
But our prayer is that the Lord will lead you to make use of this envelope as you respond to his bidding.
Tunaomba uchukue bahasha kulingana na familia yako,
And our desire is that you shall take envelopes in keeping with the size of your family,
kulingana na watu wa nyumba yako.
a number of people in your family.
Na hii bahasha utaitunza, utaileta tu siku ya Alhamisi.
This will be kept and it should be brought with you on Thursday.
Kwa hiyo nitaomba mashemasi tutawanyike, wewe chukua bahasha yako.
So we pray that the deacons and deaconesses will spread in the congregation and distribute those envelopes.
Wewe chukua bahasha, kama unataka 5, mwambie shemasi akupe 5. Tupokee bahasha, tupokee bahasha, tupokee bahasha.
If you need 5, 6, 7, just pick them and we shall keep explaining on how those envelopes will be used.
Maelekezo yake yataendelea kutolewa. Unataka 5, chukua 5, 20 chukua, kulingana na watu unaotaka kuwatokeza mbele za Bwana siku ya Alhamisi.
So we pray that you shall take envelopes according to the number of people that you want to present them with you before the Lord on Thursday.
Na zoezi hilo linapoendelea, Kurasini watakuja hapa, watatupatia wimbo. Baada ya wimbo, wachungaji wote watakuja hapa kwa ajili ya kutubariki tukiongozwa na Pastor Baraka Butoke.
Okay, as Kurasini offers an item of praise, when they are done, all the pastors will come here being led by Pastor Butoke Baraka, and they are going to offer prayers of dedication to this congregation.
Chukua bahasha yako, chukua bahasha yako.
While Kurasini is singing, please pick that envelope.
Tangu nilipomjua Yesu sitajuta kamwe. Nilikuwa kijana mdogo, sasa ni mzee, sijaona mtu wa haki akifedheheka. Tangu nilipomjua Yesu sitajuta kamwe. Nilikuwa kijana mdogo, sasa ni mzee, sijaona mtu wa haki akifedheheka. Tazama, miaka yangu imekwenda, sasa ni mzee, sijakosa mkate wangu, siku zangu za kuishi, ndipo ninapokumbuka amri ya Mungu, waheshimu baba na mama, siku zako zipate kuongezeka. Miaka yangu imekwenda, sasa ni mzee, sijakosa mkate wangu, siku zangu za kuishi, ndipo ninapokumbuka amri ya Mungu, waheshimu baba na mama, siku zako zipate kuongezeka. Ilikuwa ni asubuhi, sasa ni jioni, miaka yangu ya kukopeshwa, namshukuru Mungu, nimeona mengi maishani, giza lasogea. Ilikuwa ni asubuhi, sasa ni jioni, miaka yangu ya kukopeshwa, namshukuru Mungu, nimeona mengi maishani, giza lasogea. Oh, tazama, miaka yangu imekwenda, sasa ni mzee, sijakosa mkate wangu, siku zangu za kuishi, ndipo ninapokumbuka amri ya Mungu, waheshimu baba na mama, siku zako zipate kuongezeka. Miaka yangu imekwenda, sasa ni mzee, sijakosa mkate wangu, siku zangu za kuishi, ndipo ninapokumbuka amri ya Mungu, waheshimu baba na mama, siku zako zipate kuongezeka. Miaka yangu imekwenda, sasa ni mzee, sijakosa mkate wangu, siku zangu za kuishi, ndipo ninapokumbuka amri ya Mungu, waheshimu baba na mama, siku zako zipate kuongezeka.
Niwakaribishe sasa tusimame tunapokwenda kuomba.
Shall we stand as we pray?
Na Pastor Munene atatoa ombi la kwanza.
And Pastor Munene will offer the first prayer,
Na ombi hili ni la kukabidhi kutano hili mikononi mwa Mungu.
dedicating this congregation before the Lord into his hands.
Baada ya hapo nitatoa tamko la baraka,
Next, I shall be offering the statement of blessing,
lakini pia nitafanya ombi la baraka kwa wahudumu wa kambi letu.
but also pray a special prayer of dedication to those who will be ministering in this camp meeting.
Wachungaji, wazee wa kanisa pamoja na wahudumu wengine watakuwa wameinua Mikono kulielekea kutano.
So the pastors and church elders will have lifted their hands facing the congregation.
Karibuni, na tunapoomba pia ndani ya moyo wako zungumza na Mungu wako.
As we pray, please do the same silently in your heart.
Shall we pray?
Tuombe.
Father, in the name of Jesus Christ,
Baba yetu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
you initiated this meeting.
ulianzisha mikutano hii.
We see it even in the Bible,
Tunaiona hata katika neno lako,
where your people would assemble
mahali ambapo watu wako walikuwa wanakutana
and your presence was felt.
na uwepo wako ulidhihirika.
And that is my prayer today,
Na hilo ndilo ombi langu leo,
that in this assembly,
kwamba katika kutanyiko hili,
in this congregation,
katika mjumuiko huu,
may your presence be felt.
hebu uwepo wako udhihirike.
May your blessings be felt.
Hebu mibaraka yako idhihirike.
May there be showers of blessings.
Hebu tuwe na manyunyu ya mibaraka.
Every participant,
Kila aliyehudhuria,
whatever the Lord that will be said,
chochote kile ambacho kitasema Bwana,
may it be a blessing to them.
hebu hicho kiwe mibaraka kwao.
And even those that will talk and preach and give service,
Wale ambao watanena, watahubiri na kutoa huduma mbalimbali,
I ask you, Lord, to use them.
na kuomba uwatumie.
May this not just be a camp meeting,
Hebu hili tusiwe kusanyiko la makambi,
but it is a week of revival,
lakini liwe ni juma la uamsho, a wiki ni juma la matengenezo, na juma la uhuishaji,
a week of reformation, a week of restoration, a week of reconciliation,
na juma la mapatanisho.
a week where we'll come back to our senses
Katika muda huu tunaomba turudi katika akili zetu halisi, halafu turudi na kule nyumbani kwa milele.
and then we return home. May this be a moment where we are connected with each other and with you.
Hebu katika juma hili tuunganike sisi kwa sisi, tuunganike nawe vile vile.
May the Pentecostal experience be felt in this congregation.
Hebu ule uzoefu wa Pentekosto upatikane katika jumuiko hili.
May the mountaintop experience be seen in these meetings.
Hebu ule uzoefu wa kilele cha mlima uwe sehemu ya mikutano hii kwa kusanyiko hili.
Every day, every evening, every night, may it be experience of meeting with you, Lord.
Kila siku, kila jioni, kila usiku, iwe ni uzoefu wa kukutana nawe Bwana.
And by the time we'll be finishing this meeting,
Na mara tutakapokuwa tunahitimisha mikutano hii, hebu tusiwe wale tuliokuja,
let us not be the same. Let us be a filled people,
tuwe watu waliojazwa,
a people ready to go
walio tayari kwenda
as they await for the Lord.
kaa wakati wakimsubiri Bwana.
Help us to be a blessing to one another
Hebu tusaidie tu mibaraka kwa kila mmoja wetu.
and help us to embrace one another.
Hebu tushikane sisi kwa sisi.
And at the end of it all, we will say you are the Ebenezer.
Mwisho wa yote haya tutasema na kushuhudia kwamba wewe ndiye Ebeneza.
In Jesus' name I pray.
Katika jina lake Yesu nimeomba.
Amen.
Amina.
Baba yangu na Mungu wangu,
My God and my Father,
watoto wako wamepewa bahasha
your children have been given envelopes.
na wengine wamezichukua kwa kadiri ya mibaraka yao kupitia ukubwa wa familia.
Some have taken with respect to the size of their blessings in keeping with the size of their families.
Kwa sababu katika juma hili watoto wako watakurudishia shukrani.
Because in the course of this week, your children will bring back their appreciation, their thanksgiving.
Ninaomba sasa ufungue kumbukumbu zao,
I pray that you open their memories
wazihesabu baraka zako juu yao,
with which to count the number of blessings one by one,
na waitikie kwa kutoa kwa moyo wa uchangamfu tena uliojaa shukrani.
that they may respond by giving with hearts that are willing to give out of the abundance of their appreciation for your goodness.
Tunakushukuru kwa sababu katika kambi hili
We want to thank you because in this camp meeting,
umetuma wajumbe tena wenye ujumbe.
you have sent messengers with a message.
Tunakushukuru kwa ajili ya Mchungaji Munene.
We want to thank you for Pastor Munene.
Tunakushukuru kwa ajili ya Mchungaji Peter Shafi.
We want to thank you for Pastor Shafi.
Tunakushukuru kwa ajili ya Mchungaji Grayson.
We want to thank you for Pastor Grayson.
Tunakushukuru kwa ajili ya Mchungaji Machage.
We want to thank you for Pastor Machage.
Tunakushukuru kwa ajili ya Mchungaji Emmanuel.
We want to thank you for Pastor Emmanuel.
Tunakushukuru kwa ajili ya Dr. Alila.
We want to thank you for Dr. Alila.
Basi Bwana, tunawaweka watumishi wako hawa mikononi mwako.
Lord, we submit this group of men servant into your hands.
Pasiwepo na mbaraka wowote ulioukusudia kwa ajili ya kambi hili
Let there be not a single blessing that you had desired to bestow on this camp meeting
ambao hatutaupokea kupitia huduma zao.
that we shall not be recipient of through the services of these people.
Wajalie afya njema,
Bless them with good health, strength,
nguvu na maono makubwa kabisa,
and greater visions,
kiasi kwamba kambi hili peke yake
that this camp meeting alone
likamtoshe mtu fulani hapa
may suffice one person in this audience for eternal life.
kwa ajili ya uzima wa milele. Sasa Baba, sisi wachungaji pamoja na wazee wa kanisa
So, pastors and church elders,
tunainulia kutaniko hili mikono yetu,
we're lifting our hands on this congregation,
tukiomba Mwenyezi Mungu uwabariki na kuwalinda.
praying that you bless them and keep them.
Mungu, tunaomba uangaze nuru ya uso wako
We pray that the light from your face will shine upon them, blessing them, giving them peace.
ukiwafadhili, wapatie amani, kutana nao kwenye mahitaji yao,
Meet them at their points of need individually.
sikia maombi yao, futa machozi yao,
Listen and hear to their prayers. Wipe their tears.
bariki kazi za mikono yao,
Bless the work of their hands.
uzao wa matumbo yao ukabarikiwe,
May the proceedings of their time is be blessed.
watoto wao wakaitwe heri kwa mataifa.
May their children be called blessed in the world.
Tunatangaza uponyaji katika jina la Yesu.
And we declare healing in the name of Jesus.
Yale yote yaliyofungwa na mwovu shetani,
That which has been set aside by the wicked one, by the authority of the name of Jesus Christ, we pray that you may release them now.
kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunaomba Bwana ukayafungue sasa. Ruhusu mikono hii iliyoinuliwa
Allow the hands that have been lifted before this congregation
iwe ni uwakilishi wa mkono wako usioonekana, ambao ukiwagusa watu wako wanatakasika na kufanywa wapya.
be a representative of your hand that is not seen, that which touches your people, they get cleansed and man being made new.
Jitwalie utukufu kwenye kambi hili.
Lord, we pray that you take all the glory to yourself.
Tumeomba katika jina lile lipitalo majina yote,
We have asked these mercies and more through the name that's above all other names, the name of our Lord Jesus Christ, the Son of God.
jina la Kristo Yesu mwana wa Mungu. Kila anayeamini na aseme amina.
May every person believing say amen.
Kila anayepokea na aseme amina kubwa.
Every person receiving say a big amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Basi hapo ndipo tunafika mwisho wa huduma ya asubuhi ya leo.
This marks the end of the morning service.
Kurasini wataimba
Kurasini will sing
baada ya maelekezo ya kamati ya chakula vile tutakavyokwenda katika chakula cha mchana wa leo.
after we have been given instructions on how we shall go to the dining.
Basi niombe yule kiongozi wa kamati ya chakula basi na aje ili atupe maelekezo ya vile tutakavyokiendea chakula. Asante sana.
And the coordinator will come and give instructions on how we shall approach the dining.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunapoelekea kwenye chakula,
As we set to go and fill our tummies,
sehemu ya wazee wetu wa kanisa watatumia sehemu hiyo hapo ambao mlango unaonekana kwa hapo, hiyo block.
the block that is next to this place of meeting is going to be accommodative of the church elders and those that are ministering to the camp meeting.
Na wachungaji wetu watakuwa pale juu.
The pastors will go to the other place. There's a special room prepared for them.
Unaposhuka na hapo ngazi,
As you Go to the right, and there's a flight of stairs.
Unakutana na buffet ya kwanza,
There's going to be the first buffet.
ambayo hiyo watatumia watu wenye umri wa kuanzia miaka 60.
That will be a place where those who are as old as 60 years and above.
Kwa mbele yake kidogo
Beyond,
watatumia washiriki wote,
the rest of the church members will be invited to partake of their meal from that place.
na kwa mbele kidogo watakuwa mabalozi.
And thereafter, there's going to be ambassador's place of meal serving.
Unapoacha meza ya mabalozi unazunguka kwa nyuma, ndipo tutakapotumia kwaya zote za kanisani.
The choirs from the church will go behind the place where all these buffet have been organized.
Na kwaya yetu ngeni wao wataingia ndani.
The choir that is visiting will be favored with a rumptuous meal inside the hall.
Karibuni sana kwa chakula. Kila buffet ina mtu wa kuwakaribisha. Kwa hiyo unapoenda utakutana na buffet yako na mtu wa kukukaribisha.
There are ushers that will allow you to proceed to the place where your food will be served, and you are all welcome for the lunch.
Tuombe.
Let us pray, say grace, that is.
Asante mfalme wetu na baba yetu,
We want to thank you, Lord.
tunakushukuru kwa ajili ya chakula ambacho kiko mbele yetu.
We are grateful for the meal that's before us.
Tunaomba ukakibariki,
We pray that you bless it,
kikafanyike afya katika miili yetu.
that we may derive health as we partake of it.
Tunaomba hayo katika jina la Yesu, amen.
In Jesus' name is our prayer. Amen.
Bwana akiwa upande wangu, niko katika mikono iliyo salama. Sihofi, siogopi, wasiwasi wangu umetoweka. Ni mhofu nani? Yesu yupo kwenye shida na kwenye raha. Yesu akiwa upande wangu, je, ni nani wa kuniogofya? Watesi wote wako kimya, wapisha mbali, wakiri uwezo wa Mungu. Alipo Yesu mambo ni shwari, sitikisiki kwa lolote. Kuwa na Yesu, kuwa na Yesu ni kwenye mikono salama. Yesu akiwa upande wangu, je, ni nani wa kuniogofya? Watesi wote wako kimya, wapisha mbali, wakiri uwezo wa Mungu. Alipo Yesu mambo ni shwari, sitikisiki kwa lolote. Kuwa na Yesu, kuwa na Yesu ni kwenye mikono salama. Bado kitambo kidogo, usife moyo, usife moyo, mapambazuko karibu. Usife moyo, usife moyo, bado kitambo kidogo, usife moyo, usife moyo, mapambazuko karibu. Usife moyo, usife moyo, makao ni mengi yamekwisha andaliwa kwa kila familia, yakaribishwa mbinguni. Ujipe moyo ndugu, kamwe usirudi nyuma, bado kitambo kidogo, kuisha mwendo. Makao ni mengi yamekwisha andaliwa kwa kila familia, yakaribishwa mbinguni. Ujipe moyo ndugu, kamwe usirudi nyuma, bado kitambo kidogo, kuisha mwendo.
Kitambo kidogo tutapumzika mbinguni pa Mwokozi kwenye makao. Bado kitambo kidogo tutapumzika mbinguni pa Mwokozi kwenye makao. Makao ni mengi yamekwisha andaliwa kwa kila familia, yakaribishwa mbinguni. Ujipe moyo ndugu, kamwe usirudi nyuma, bado kitambo kidogo kuisha mwendo. Makao ni mengi yamekwisha andaliwa kwa kila familia, yakaribishwa mbinguni. Ujipe moyo ndugu, kamwe usirudi nyuma, bado kitambo kidogo kuisha mwendo. Makao ni mengi yamekwisha andaliwa kwa kila familia, yakaribishwa mbinguni. Ujipe moyo ndugu, kamwe usirudi nyuma, bado kitambo kidogo kuisha mwendo. Makao ni mengi yamekwisha andaliwa kwa kila familia, yakaribishwa mbinguni. Ujipe moyo ndugu, kamwe usirudi nyuma, bado kitambo kidogo kuisha mwendo. Makao ni mengi yamekwisha andaliwa kwa kila familia, yakaribishwa mbinguni. Ujipe moyo ndugu, kamwe usirudi nyuma, bado kitambo kidogo kuisha mwendo.